Na boss.
Hiyo ndio salamu ya asubuhi Tina.
Salamu chakula.
Ah, si kwa ubaya, si kwa ubaya.
Naitwa na boss.
Lakini mambo hii dunia.
Bwana Turo,
Naam boss.
hii kazi itafanyika hivyo hadi lini? Tangia uje hapa kazi imekuwa kila saa wewe wa kurekebishwa kurekebishwa tu. Ama isikuwe ni sababu babangu alikupatia madaraka ndo unaanza kuzoea kazi. Umezoea kazi sana.
Samahani boss, si hivyo.
Hivi wewe umejisahau nilikuandika hapa uzoee kazi ama nilikuandika hapo kazi uifanye kulingana na wadhifa wako? Hivi umejisahau? Uliletwa hapa kufanya kazi ama uliletwa hapa kuja kuzoea kazi wewe?
Boss, mbona kazi tunachapa? Kazi tunafanya kawaida.
Hizi hasara zako tutazirekebisha namna gani?
Hasara gani tena boss?
Una maana hujaona hizi faili ziko hapa zote, hii imejaa ni hasara ya kampuni hii unaileta hapa wewe?
Samahani boss, lakini si nimekuelezea.
Hizo samahani zako zimenitosha. Sasa kusikia samahani yote sasa.
Lakini si nimekuelezea boss, nilikuwa narekebisha kule kiziwani.
Sasa okay, nakwambia hivi. Mimi ninachosema toka nje kwanza.
Lakini boss,
Nasema toka nje.
boss, naomba unielewe.
Tafadhali nje.
Boss, tafadhali naomba unielewe.
Mama, baba, umeondoka.
Kamjali, unafanya nini kwa kaburi ya wazazi wako?
Huyo tatizo ni nini? Tatizo ni nini?
Amka, amka, amka,
Tatizo ni nini?
Amka jitie moyo.
niache niamke,
Tatizo ni nini?
Jitie moyo.
amka.
Amka jitie moyo.
Kamjali, tatizo ni nini?
Jitie moyo.
Tatizo ni nini? Shida, tatizo ni gani?
Jitie moyo.
Tatizo ni nini?
Jitie moyo.
Jipe moyo, jipe moyo.
Kama mnavyojua ni wiki moja ilipopita baada ya kumpoteza mama Kamjali. Saa sijui itakuwa vipi, Kamjali ataishi vipi, kama mpango naona maisha kwake inakuwa ngumu sana. Sijui mngeonelea aje tufanye nini hasa.
Mke wangu,
Bwanangu,
mimi katika mawazo yangu naona tukirudi mjini tusimwache Kamjali hapa nyumbani, turudi naye mjini tuweze kuishi naye kule na pia tuweze kumwelimisha.
hakuna shida bwanangu, nimekubali.
Kamjali, tunaondoka kuelekea mjini siku ya kesho, kwa hivyo ujitayarishe, uwe tayari.
Hapana. Siko tayari.
Kwa nini tena?
Nataka kubakia huku. Niweze kukidhi.
Itafaa sana msikize shangazi yako na mjomba wako.
Hapana.
Tutaenda kukaa vizuri huko, hakuna shida.
Hapana. Sidhani kama.
Hamna tatizo, hamna tatizo.
Hapana.
Nikiwa mbele yako Kamjali, kubali utaishi maisha kama vile inavyofaa. Usiwe na wasiwasi, ondoa wasiwasi kabisa kwenye roho yako.
Itafaa kuwasikiza. Naona ni kitu ya muhimu sana kuwasikiza. Nina imani huko utapata chochote unachotaka. Utaweza kuendelea na masomo yako na mengine utafanya iko shwari bila tatizo lolote. Kubali na uende nao.
Ile hali unaelewa vizuri, ushakuwa sawa, si wakati ule ulikuwa mtoto mdogo. Wajua sasa wewe hauna wazazi, hapa kijijini hamna kazi.
Pesa ya matumizi, chakula itakuwa tatizo kwako. Ndio maanake ningependa tuondoke pamoja.
Labda niseme hivi,
Useme nini tena?
ndacho nikifikiria.
Utacho ukifikiria tena? Ile hali kesho tuko safarini na kuambia ujiandae tuende kesho. Sioni haja ya kuachwa hapa tena.
Sidhani kama kuna muda wa kufikiria.
Hata mimi siuoni, hamna kabisa, hamna muda wa kufikiria.
Tunaenda kukaa vizuri, utakaa kama mtoto wetu.
Sawa. Mjomba na shangazi, nakubali kama mtanipeleka chuo kikuu.
Jipe moyo. Yote Maulana afanyao na mpango.
Kweli? Kweli. Kuwa yatima si ndio mwisho wa maisha. Huenda hata ukimaliza chuo kikuu, huenda ukafanikiwa ukapata kazi nzuri, ukajimudu kimaisha. Kamjali! Kamjali! Kamjali!
Naam mjomba.
Hebu njoo. Naomba uvue haya mavazi ya kijijini, uvalie haya mavazi niliyokununulia.
Nashukuru sana mjomba. Nashukuru sana.
Ndio vizuri. Na pia kumbuke ile hali naendelea na kufikiria jinsi vile ndakupeleka chuo kikuu kwa wakati ufaao hivi karibuni.
Nashukuru sana mjomba. Nashukuru sana.
Nahitaji uendelee na masomo yako ili uweze kujimudu kimaisha wakati ujao. Si waelewa elimu ndio kila kitu.
Naelewa mjomba.
Weka bidii.
Nashukuru mjomba. Nashukuru sana.
Nenda shughuli zako, endelea na shughuli zako.
Kamjali.
Shangazi.
Kuanzia nitoke hapa niende supermarket. Haujamaliza hii kazi.
Namalizia shangazi.
Kamjali, lakini shida yako ni nini?
Namalizia shangazi.
Mbona nikikwambia kitu ni kama unanidharau? We mtoto, shida yako ni nini? Umefua nguo?
Samahani. Nidhani uliita ule mama anakujanga kufua.
Niite mama ukiwa kwa hii nyumba, unakula, unalala, unataka niite mama bado nimpe hela ukiwa kwa hii nyumba?
Samahani shangazi. Samahani.
Unajua unanikasirisha sana wewe. Umepika? Kazi yako ni nini kwa hii nyumba?
Mama, nidhani ile kazi uliniachia.
Mimi unaniita mama. Mimi ni mamako. Hata ufikirie mamako kabla hajakufa alikuwa anakaa kama mimi. Siku ingine usiwahi niita mama.
Hapana.
Hata ungezaliwa mkate tukulange kila asubuhi. Usiwahi niita mama siku ingine.
Yote uliyokuwa ukizungumza nimeyasikia mimi mwenyewe kupitia kwa sikio yangu. Hivi nikuulize, hivi ndivyo umekuwa ukiishi na mtoto wa dadako?
Bwanangu mimi nilikuwa nimemwambia aoshe tu vyombo, afagie nyumba, afanye kila kazi ya hii nyumba. Mimi sikuwa na ubaya.
Ndio maanake Mungu naye akakunyima mtoto katika hiyo miaka 10 tangu tufunge ndoa. Manake kama huyu ni mtoto wa dadako unayeishi naye hivyo, na je mtoto wa jirani utaishi naye vipi?
Lakini mbona bwanangu unaniongelesha mambo mbaya hivyo kwa nini?
Naomba unisikize. Na unisikize vizuri, na unisikize na unielewe. Kama hivyo ndivyo unavyoishi na huyu mtoto wa dadako, hata Mungu hawezi akakupa mtoto hata kidogo.
Ina maana kuna mwanamke mwingine umezaa na yeye. Ina maana kuna mwanamke mwingine umezaa na yeye, ndio unasema nimekaa sana nikiongea na Kamjali. Unasema sina mtoto. Ni sawa. Ni sawa tu bwanangu, hakuna shida. Ni sawa tu, hakuna shida. Kwa yale umeninenea, Mungu akubariki. Sababu mimi nilikuwa naongea na Kamjali kama tu mama, lakini kwa yale umeniongelelea, Mungu akubariki.
Kitu ya kwanza, hauna roho ya utu wewe. Hauna roho ya ubinadamu. Kama hivyo ndivyo unavyoishi na mtoto wa dadako, je, siku ya leo dadako marehemu angeamuka apate jinsi vile unavyotesa huyu mtoto wake, ungemjibu nini?
Sijaongea kwa ubaya mume wangu mimi, lakini kwa yale umeniongelelea, Mungu akubariki.
Wewe mwanamke wewe, mwanamke wewe, nimekusikia siku nyingi.
Hivi kwani nilimkosea shangazi nini? Kila siku akija nigombanisha. Isitoshe ni dada wa marehemu mamangu. Ama watoto wote yatima huishi kama mimi. Naona bora ndaondoka. Ndaondoka. Sitakaa, ndaondoka.
Fikiria utakuwa na siku njema.
Pia wewe.
Lakini umepata taarifa yoyote kuhusu Kamjali?
Kamjali,
Hii ni siku ya tatu hajakanyaga hapa nyumbani.
pengine Kamjali yako nyumbani kwao.
Ina maana huenda alirudi kijijini.
Siuongee ingine, Kamjali wachana naye, pengine ako kwao.
Wajua, tulikuwa tunakaa na yeye. Kwa hivyo itanilazimu nijue popote mahali alipo. Hata sasa hivi nataka nipitie police station niweze kuwaarifu na nipeane taarifa kumuhusu.
Sijakataa mume wangu.
Serikali inaweza ikatusaidia kumtafuta.
Sawa, fanya hivyo mume wangu.
Kuwa na siku njema. Mimi naelekea kazini.
Sawa, kwa heri Kamjali. Sina amani sababu ya Kamjali. Mara natoka niende nikapige ripoti kwa polisi. Kamjali.
Samahani boss, nimesikia wito wako.
Ni kweli nilikuwa nimekuita Bwana Tom.
Naam.
Nashukuru umefika. Sasa kulingana na hapo awali Bwana Tom,
Naam boss.
kampuni ilikuwa inaingiza faida nyingi sana, sababu wewe ulikuwa kweli mchapakazi, na kulingana tu na pindi tu kazi inapoendelea, kulingana na mazoea yako ya kikazi, ukaendelea tu kuzoea kazi. Sasa kila mwezi ilikuwa ikiingiza hasara ya 10%. Na kulingana na kampuni hii na board ya kampuni, tuliweza kuketi chini tukaona badala ya kukuweka wewe ndani huko jela uozee huko, sababu unaweza ozea huko, Ni bora tukunyang'anye mali ya kampuni yote.
Kwa nini boss?
Sikiza. Sasa nyumba ya kampuni hii inabaki hapo hapo.
Yaani boss, ina maana umenifuta kazi?
Nisikize kwanza, nisikize kwanza. Mimi sijamaliza. Samahani, huu sio mazungumzo yangu mimi. Nachoomba tu ujue. Na gari ya kampuni utaacha hapo hapo.
Samahani boss.
Samahani nini?
Isiwe matarajio kama hayo.
Uchunguzi unaonyeshana katika uhamishaji wa hela za kampuni wewe mwenyewe ulikuwa ukifanya wewe. Okay.
Kivipi boss?
Na hela ulizohamisha kwa akaunti ya kutoka hapa kampuni hadi kwa akaunti yako, hiyo sasa zimeshafungiwa huko. Hizo huzipati tena. Sasa hivi mimi ninachoomba tu ni kuwa hakuna kazi. Kazi imeisha. You are fired. Out.
Lakini boss, unajua tegemeo langu lilikuwa hapa.
Sasa lakini nini? Mimi nasema nje, wewe unajua maana ya kufutwa kazi wewe? Unajua maana ya security?
Samahani boss.
Oh, sawa.
Hivyo hivyo tu ndivyo nimefutwa kazi.
Mume
Na hata kwa hii nyumba nimepatiwa masaa 24 peke yake.
wangu, unaongea nini lakini? Wajua chenye unaongea?
Unafikiria naota?
Hebu ongea venye
Chenye nakuelezea ni ukweli, hivyo ndivyo ilivyo.
hauna kazi na utanimaintain vipi mimi?
Sina kazi kwa sasa hivi. Kwani
Uamue upoteze vitu mbili. Upoteze mke, upoteze na hiyo kazi yako wasema umefutwa.
kuandikwa kuajiriwa si kuzaliwa.
Sasa unaongea nini? Mimi siwezi kaa na wewe kama hauna kazi.
Nitatafuta kazi ingine tu. Ina maana ulinipendea kazi ama ulinipendea pesa yangu?
Aya, nilikuambianga tangu lini ulipoajiriwa tujenge nyumbani. Sasa hii nyumba hivi sasa nyumbani unasema umepewa masaa 24. Tunaenda wapi ushago?
Si tunaenda tu nyumbani, itabidi turudi kule kijijini.
Tunaenda wapi? Mi siwezi hiyo maisha. Mume wangu nisikufiche. Siwezi.
Kwa hivyo ina maana unamaanisha ulinipendea hela zangu. Kama si
Sikukupendea hela zako lakini siwezi. Sitoboi hiyo maisha mimi.
pia na wewe unanishangaza kama mke wangu. Yaani ina maana wewe ulinipendea hela zangu, sio? Kwa kuwa sasa siyuko kazi ama kuwa nimefutwa kazi, ina maana sasa itabidi tuachane.
Namaanisha hivyo.
Fanya kama wewe basi. Sina la kusema mimi.
Namaanisha hivyo. Nilikuambianga kitambo ukilipwa pesa tuende tujenge nyumbani. Sasa hivi waniambia tupewa masaa 24. Tuende wapi?
Kujenga nyumbani haimaanishi hatutawaijenga.
Gari iko wapi kwanza? Gari iko wapi?
Mimi nimewachia kila kitu chao.
Kwani umefanya nini? Wewe umefanya nini? Ndio kuja kuniambia huna kazi, sijui nimefutwa kazi, sijui mume wangu tuende ushago, sijui tufanye ushago.
Kazi huisha.
Mimi sikanyangi.
Inaonekana una furaha, inaonekana una raha, una furaha kwa kuwa nimefutwa kazi.
Ushago mimi siendi. Nimekuwa siendi ushago. Siendi ushago. Ujipange wewe peke yako na mambo zako za ushago. Nabaki humu humu town.
Ina maana wewe utaishi mjini. Ina maana wewe utaishi tu mjini.
Nitaishi mjini.
Na sasa mjini utabaki ukifanya nini?
Nitajua venye nitafanya. Nitajua venye nitafanya.
Yaani hata una mafikira ya vile tunaweza elekea kijijini, tuende tujue vile tutaanzisha maisha ingine.
Nitajua venye nitafanya.
Ina maana unataka kubaki huku mjini? Ina maana unamaanisha hivyo, sio?
Nitaenda basi, tutaenda.
Hatuandamani, sio?
Sababu tu ya upendo, tutaenda na wewe nyumbani. Upendo tu ndio itanilazimu nikufuate.
Unasikia sema? Ndio. Sasa leo umefanya kazi kweli kweli.
Sasa bana leo.
Leo umejikakamua.
Yaani kuweza.
Leo?
Leo.
Ai, leo umejikakamua ndugu yangu.
Hivi. Sasa huyu nani huyu? Ufa, hii nuksi. Wewe mbavu. We nani? Hivi we nani? We mwizi.
Sina ubaya pole.
We jambazi. Nani kakupa kiwanja hapa?
Sina ubaya.
Sasa una ubaya nini? Nani kakupa kiwanja hapa?
Ah, we Ufa, sikiza Ufa. Wewe mbona na wewe umekuwa mkali hivi? Simu hiyo radhi huyu mwenzako huyu.
We nawe ufa, huu soft soft wako utakuja kumaliza. Sasa mimi nitalala wapi? Hebu nyanyuka wewe, pumbavu. Toka!
Wewe unajifanya sana hivi kwani? Sasa mimi kakusaidia wewe.
Ndio, lakini huyu jamaa ndalala wapi sasa?
Ah, wewe tandika tulale.
Sasa watu wanakuja tu kutuharibia siku hapa.
Mwenzako huyo.
Sasa mwenzako nini?
Ungemhurumia. Pita huko.
Leo umeamua kulala huko? Huko kwa waoga.
Swali zako hizo nipendi.
Uniharibia siku.
Edeno, si kama kawaida si tumekuja kazi, si unajua si kazi tuchapa kabisa.
Yeah. Kawaida kabisa kabisa.
Na tumeleta mgeni hapa anaitwa Riziki.
Eh, namuona. Lakini mbona hakai kufanya kazi huyu jamaa?
Atang'ang'ana Riziki, kama Sembe aliweza.
Wapi? Wapi ombango wewe bana, wapi ombango wewe.
Kama Riziki nani? Sembe aliweza hapa.
Sembe sembe jamaa, huyu jamaa anaweza kazi lakini wewe simuoni, simuoni.
Riziki. Atang'ang'ana.
Wapi?
Usikuwe na wasiwasi bwana.
Ndio ulikuwa unataka maji
Kawaida tu tupatie tu kawaida.
ngapi?
Tupatie kila mtu sita sita.
Sita sita.
Tupatie tu kawaida.
Hizo ngapi?
Hizi ni. Shika hizi.
Ya kwanza.
Shika hizo. Hizi. Riziki. Na ung'ang'ane brasa, sawa?
Nang'ang'ana kabisa.
Huyu jamaa sioni akifanya kazi.
Atang'ang'ana. Ngapi imebakia?
1 2 3 4 5.
Zimebakia tano.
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 Oh, tano hivi, tano hivi. Na Riziki.
No.
Ung'ang'ane.
Kabisa, ng'ang'ana kabisa.
Usiwe mambo ya kulegea legea hapa.
Chapa kazi bana.
Kazi nafanya kabisa.
Sawa.
Opsi zimetosha sasa hivi. Huyu jamaa sioni akifanya kazi.
Atang'ang'ana kiume.
Mfunzeni kazi bana.
Ung'ang'ane, unasikia Riziki?
Kabisa nang'ang'ana.
Yaani hapa unaishi
Ung'ang'ane kiume, shika. Legea legea tu hapa.
kwa bidii yako.
Sawa. Oya, oh, no.
Eh, brother.
Kama kawaida.
Naambia mama.
Kama kawaida. Tupe tumefika.
Mnadai ngapi?
Leta tu kawaida, sita sita sita.
Sita sita.
Umeamka mapema.
Deno, mimi niongeze moja tu.
Yeah. Moja tu.
Zangu zihesabu.
Wazi wazi.
Na mimi kama tuniongeza mbili
Mbili. Wewe zako.
zangu wewe.
Si mko sawa?
Sawa sawa. Poa.
Pamoja?
Sawa.
Ah, na vote ngwemba.
Deno.
Ni brother.
Ah, si kawaida tu, tupe kazi, tupe kazi, tupe maji tu.
Kawaida kawaida bana. Alafu jamaa wako mbona ni mzembe hivi afanye kazi kusema kweli. Huyu jamaa atakuja kukosana naye.
Riziki.
Wadai ngapi leo?
Riziki. Kawaida tu, tupe kawaida. Riziki. Riziki.
Hizo ziko sawa?
Ziko sawa, ziko sawa, ziko sawa.
Oya Riziki. Acha uzembe bana.
Acha uzembe.
Huyu jamaa hafanyi kazi bana. Tutakuja kukosana na yeye. Pesa yangu iko wapi ya juzi hujaleta? Nachelewa na kuleta bidhaa.
Boss, nahisi unanionea.
Si kuonea na kuonea uko na macho yako kwanza shika maji yako. Leo sitaki ujinga leo. Kama nadai pesa yangu.
Lakini usijali, unajua si mzoefu, si mzoefu wa
Uko sawa?
Wewe umesikia wewe Riziki wewe?
kazi.
Sawa, sawa.
Usikuje hapa kutuharibia kazi wewe.
Si mzoefu.